Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita, ambapo tutaendelea na ile mada ambayo inaitwa majira ya nukta, ambapo tutaangalia maswali ambayo yanahusiana na majira ya nukta. Katika hii mada tumepewa maswali yafuatayo. Swali la kwanza nasema kwamba soma na kisha andika majira ya nukta A, B, C, D na E katika grafu ifuatayo. Hapa tumepewa grafu ambayo ina pointi hizo, ina pointi hizi hapa, pointi A, B, C, D na E. Sasa anatuambia kwamba tuzisome hizo point, hizo nukta hizo, hizo nukta A, B, C, D na E tuzichunguze, alafu tuandike majira yake. Tuweze kuandika majira ya nukta A, tunachunguza hiyo A, tunaangalia kwamba A iko wapi, A iko hapa. Sasa ili tuweze kusoma majira yake, tunasoma kwanza kwenye jira X, alafu then ndo tunasoma kwenye jira Y. Ukichunguza huu mstari wa X huu ambao ni jira X, ukiuchunguza umegawanyika katika namba za aina mbili tofauti. Kuna hizi namba za upande wa kushoto kutoka kwenye sifuri, hizi ni zote ni hasi, na hizi namba ambazo zipo upande wa kulia kutoka kwenye sifuri zote ni chanya. Lakini vile vile kwenye huu mstari ambao umesimama wima ambao ni y, namba ambazo zipo juu ya sifuri zote ni chanya na zile ambazo ziko chini ya sifuri zote ni hasi. Sasa kwenye kusoma majira ya nukta, ili tusome nukta A, tunasoma kwanza kwenye huu mstari ambao umelala, huu mstari wa x. Hii jira ya x ndio tunaisoma kwanza. Kwa hiyo tunaangalia hii nukta A iko wapi kwenye mstari wa x. Kwa huu mstari wa x inaendana na moja, inaendana na moja. Lakini ukishasoma hapo unaiandika hiyo moja, unaweka koma. Sasa ukimaliza mstari wa x tunasoma mstari wa y. Huu mstari wa y ambao ni jira y, hii nukta A inapatikana wapi? Inaendana na namba gani? Inaendana na namba mbili, inaendana na chanya mbili. Kwa hiyo jira A nani, majira ya nukta A ni 1,2. Lakini vile vile kwa upande wa hii nukta B, ili tuweze kuisoma majira yake, tunaichunguza hiyo B iko hapa. Sasa kama iko hapa, katika kusoma kumbuka tunasoma kwanza za x alafu tunasoma y. Kwa hiyo tukisoma kwenye mstari wa x, hii nukta B inaendana na chanya mbili, lakini vile vile tukisoma kwenye y inaendana na chanya, inaendana na asi tatu, inaendana na asi tatu kwenye mstari wa y. Kwa hiyo hii nukta B majira yake ya nukta ni 2,3. Lakini vile vile tukienda C, hii C kwa upande wa x, kumbuka tulikuwa tunaanza kusoma kwenye mstari wa x, kwenye jira x, hii C ipo kwenye asi moja, lakini vile vile kwa upande wa y ipo kwenye chanya nne. Kwa hiyo majira ya nukta C ni asi moja koma chanya nne. Tukienda hii nukta D, tukisoma kwenye mstari wa x ipo kwenye sifuri, inaendana na sifuri. Lakini tukisoma kwenye y, tukisoma kwenye mstari wa y ipo kwenye chanya tano. Kwa hiyo majira ya nukta D ni sifuri koma chanya tano. Tukienda kwenye E, kumbuka tunaanza kusoma kwenye x, tunaanza kusoma kwenye mstari wa x. Kwa hiyo tukienda E, hii maana yake ipo kwenye ni asi mbili, inaendana na asi mbili kwa upande wa x, lakini vile vile tukichunguza kwenye y, hii E inaendana na asi nne. Kwa hiyo majira ya nukta E ni asi mbili koma asi nne. Kwa hiyo swali tumelimaliza. Twende swali jingine ambalo linasema kwamba chora grafu ya jira X na jira Y, kisha onesha majira ya nukta zifuatazo. Yanatuambia kwamba tuchore grafu ya jira X na jira Y. Kwa hiyo tutaanza tuchore hilo jira X ambayo ni mstari wa X, ambao kumbuka huo mstari wa X huo una namba za hasi na chanya, ambapo namba za hasi ziko upande wa kushoto na namba za chanya zipo kulia mwa sifuri. Alafu tunachora jira Y. Jira Y maana yake inatakiwa likatize kwenye sifuri, likatize kwenye sifuri ya x. Kwa hiyo jira y tunaisimamisha wima, ni mstari ambapo wima tunasimamisha namna hiyo, alafu tunaandika hapo hizo namba, tunaandika hapo kwa upande wa huu mstari wa x tunaandika kwamba ni hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne, hasi tano, hasi sita. Kwa upande wa y na penye, upande wa kulia na penye tunaandika, upande wa kulia tunaandika kwamba ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini vile vile kwa upande wa mstari wa y na penye tunaandika kwamba moja, mbili, tatu, nne, tano. Kumbuka za chini inatakiwa ziwe, za chini lazima ziwe hasi. Kwa hiyo itakuwa ni hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne na hasi tano. Baada ya kuchora hiyo mistari miwili ndo sasa tunakuja kuweka nukta. Tunaangalia hii nukta A, hii nukta A ipo kwenye, hii nukta A ipo kwenye wapi? Ipo kwenye tatu kwa upande wa x. Kumbuka namba ya kwanza lazima iwe x, tunaisoma kwenye x. Namba ya pili inamaanisha y, tunasoma kwenye y. Kwa hiyo hapa ni tatu kwa upande wa x na kwa upande wa y ni tano, ni tano. Kwa hiyo iko hapa. Hii hapa B kwa upande wa x ipo kwenye hasi nne na kwa upande wa y iko kwenye chanya tano. Kwa hiyo hii nukta B iko hapa. Hii C namba ya kwanza ni hii hapa ambayo ni sawa na x na namba ya pili ni hii hapa ambayo ni sawa na y. Kwa hiyo kwa upande wa C manake ni tano ambayo mstari wa x koma 2.5 ambayo ni mstari wa y. Kwa hiyo iko hapa, tutaiweka hapa. Alafu D ni hasi 5.5, hasi 5.5. Kumbuka hasi tano manake ni hapa. Kwa hiyo hasi 5.5 ni hapa kwa upande wa x. Kwa upande wa y inaendana na hasi nne. Kwa hiyo hii D tunaiweka hapa. Lakini vile vile kuna E, tunacholea E, tunacholea majira ya nukta E. Hii E ipo kwenye hasi tatu kwa upande wa x na kwa upande wa y iko kwenye chanya 1.5. Kwa hiyo tutaiweka hapa. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, asante sana kwa kutazama. Sasa nakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukishamaliza kuyafanya hayo maswali, nakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.